Gwambina uliopo Misungwi jijini Mwanza. Sasa tumezungumza na meneja klabu ya Simba Patrick Rweyemamu.
Na leo tunategemea kufanya session yetu ya mwisho ya mazoezi kabla ya kukutana na Gwambina hapo kesho. Hatuna injury, hatuna tatizo lolote kwa sasa. Tunaamini baada ya mazoezi ya leo mwalimu atakuwa na wigo mpana, ukichukulia kwamba tumekuja na wachezaji wote ambao wamesajiliwa katika msimu huu. Kwa hiyo baada ya mazoezi nadhani tutakuwa katika position nzuri ya kujua wachezaji gani ambao watatuwakilisha hapo kesho.
Ni sawa meneja, lakini namna mlivyoiona pichi yenyewe kuelekea kwenye mchezo.
Pichi hatujafika bado huko. Leo nadhani ndio siku yetu ya kwenda kufanya mazoezi, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijakiona, lakini la msingi ni kwamba hali ya viwanja ndio ilivyo katika ni changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwanza kitu ambacho sijakiona, lakini at the end of the day mechi lazima ichezwe, na sisi intention yetu ni kuwa mabingwa, na huwezi kuwa bingwa bila kushinda mechi zako regardless ya changamoto ambazo unakutana.
Na mwalimu mwenyewe anaongeleaje huu mchezo wa mwisho kwa kanda ya Ziwa, baadaye mrudi Dar es Salaam?
Siwezi kumzungumzia mwalimu tactically kwa sababu kama nilivyosema, leo baada ya mazoezi ya mwisho ndo atakuwa na uwezo wa kulizungumzia hilo swala au kwenye press ya leo, lakini mimi kama msimamizi wa timu, maana ya uandaaji wa mazingira yote yanayohusiana na timu yanakwenda vizuri, hatuna tatizo lolote.
Mchezo wa mwisho zilionekana kutoka kadi nyingi za njano, labda kwa mchezaji zilifika idadi ya kadi tatu kuelekea kukosa huu mchezo wa kesho.
Ni kitu ambacho kinawezekana, ni kitu ambacho kinawezekana. Wapo wachezaji watakaokosekana, lakini hilo nadhani alihusiana na wachezaji 28. Kwa hiyo kati ya wachezaji 28 kuna wachezaji wanaweza kukosekana, na baada ya mazoezi ya leo ya mwisho kama nilivyosema, ndio tutajua wachezaji watakaotuwakilisha.
Baada ya mazoezi ya mwisho leo hii watajua nani ambaye atakuwepo na nani ambaye atakosekana kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Gwambina. Huyo ni meneja klabu ya Simba Patrick Rweyemamu, kesho katika dimba la Misungwi Mwanza.
Kwa nini amekuwa mzito?
Eh?
Kwa nini amekuwa mzito kutaja wachezaji wenye kadi tatu za njano kuelekea kwenye kukosa huu mchezo?
Usimpe faida jirani, usimpe faida adui yako.
Hii si
Eh?
Kwani hawa wachezaji hawajulikani?
Hmm?
Takwimu si zipo, si vitu ambavyo viko wazi.
Kwamba ni moja ya mbinu.
Unataka kuniambia Gwambina wanazijua rekodi za Simba?
Ah, Michael, hii
Kwa nini wasijue sasa?
Na wao wana note.
dunia ya sasa hivi.
Kwa nini wasinoti?
Ah ah.
Ah, kwenye kunoti sio rahisi. Haya mambo anafanya meneja.
Wanasubiri kwanza mbungi ichezwe, alafu ndio unafuatilia.
Na
Ukishafungwa unafuatilia.
Kumsoma mpinzani wako ni kujua, wanasema ile SWOT analysis kwamba strength, uimara wake, weakness, udhaifu wake, lakini pia utawezaje kutumia opportunity na hatari yake ni ipi. Yeah. Katika kusoma weakness zake lazima lazima uangalie ni sehemu gani ambayo iko dhaifu, ikiwemo ni wachezaji gani ambao watakosekanika aidha kwa injury au kwa suspended.
George bwana, hiyo sio mbinu bwana. George, tunajifunza kwa ambao wako mbali zaidi yetu.
Ndio unamaanisha barani Ulaya kwa ulimwengu,
Kwani maneno mengine hatujifunze? Wewe ingia tu leo utaona KDB ana kadi tano, kadi ya sita akipata atacheza mchezo fulani. Liverpool ina wachezaji fulani ni injury, atapona siku hii, huenda kurudi uwanjani itakuwa ni siku hii. Kwa hiyo kila kitu kiko open kabisa.
masharti ya babu.
Sasa Maregesi, mbona mmefananisha kitu kingine kabisa ambacho kufika huko sio sisi, labda vitukuu vyetu.